Welcome. Our topic of today tunaongea kuhusu landowner. Najua most of the lessons huwa tunaongea venye land buyer atanunua shamba, venye hatakoniwa, lakini hatujaiangazia huyu mwenye kununua shamba anaweza pata maximum value ya shamba yake aje. So majina ni Njogu Surveyor. Hii ni Land Surveying Civic Education Class, elimu ya kiraia. Sasa one thing, kuna huyu mwenye shamba. Huyu mwenye shamba sometimes huwa anaumia sana. Huyu mwenye shamba hajuangi one thing, kuna kitu inaitwa land banking. Vyenye uko na shamba yako pale Githurai 44, uko na eka zako mbili ama moja. So tujue hapo eka moja, we are talking about 20, 20, 30 million. The same same ndivyo mtu pale Kirinyaga Road ako na stock yake, ako na duka ambayo anauza maybe Damawa spares, ako na spares zake na ameweka pale biashara yake ya 20 30 million. Lakini we mwenye shamba hujuangi hii yako ni biashara. Again, kuna kitu huwa inatu affect. Wewe mwenye shamba anytime hutaki kuuza shamba yako, hutaki kuita surveyor akatakate maybe shamba mara tatu ama mara nne, alafu una end up ile time ume carry all your baskets in one, carrying all the eggs in one basket. Carrying all the eggs in one basket inamaanisha investment yako pale mjamaa mwenye ako pale Kirinyaga Road amegawanya tu spare parts twake, anauza ka spare part kamoja mia mia na akona stock. Wewe shamba yako unataka ikae eka mbili kama imeshikana, lakini ujue kuna time nini, kuna time maybe unataka mtoto wako kumfunza school fees, ama maybe umegonjeka, wakati unahitaji tu 5,000 ya kwenda hospitali, kwa sababu ulisema shamba yangu sikatwe, siwezi uza. Sasa wakati umesema hivyo, ndio unajikuta ile time ume exhaust all your resources, ndio unajikuta ukiuza shamba yako at a throw away price. So in the civic education class ni elimu ambayo tutakuwa tuta create series na nitakuwa kila time nikielimisha land buyers, land owners vyenye wanaweza pata maximum value ya shamba yao. Ni very important landowners wajue their type of investment. Thank you.